Umeelewa? So Rish Kamunge anatafuta clout. Ye mwenyewe alikosea, alishindwa kurudisha pesa ya victims. Either alishindwa ama alikataa, kwa sababu after kupata kwanza kuiba pesa kidogo kidogo, mliona venye maisha ya Rish ilianza. Rish, by the way, Rish alikuja aje kwa limelight? Niwaambieni. Niwaambieni Rish alikuja aje kwa limelight? This is how Rish came to limelight. Rish alikuja kwa limelight kujifanya the female truth watchdog. Kuna dem alikuwa apparently Rish alikuwa na claim dem alirepiwa na ameongelea story na anataka kuuawa. Rish akajifanya amekimbia ameenda Mombasa, ati hiyo account yake imehakiwa, tumsaidia grow backup account yake. Hapo kulikuwa na Peter Kioi, kulikuwa na mimi na watu wengine. Tukasema huyu msichana juu anasimamia justice, let us try and do what? Let us try and help her. Tuka advertise channel, tukaipromote, tukaipromote, tukaipromote.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Tena watarelease akidinywa. Huh? Mimi si kusema hiyo. Mwenye alisema ni mtu tofauti sana, ni victim. Alafu kama alikuwa anasema ukweli, mbona alihepa? Si angekaa hapo? Siendi ali ai. Wase, mimi nilikuwa kwa nini? Nilikuwa kwa Boscan mimi. Mimi sikuwa kwa Boscan mpaka kuitwa. Hata kuitwa ye mwenyewe ndiye alikuwa anaanza kunitaja hapa. Hata Truth Watchdog ako hapa. Truth Watchdog ako hapa. Ndio sasa watu wakasema pandisheni Truth Watchdog. Sikuwa na shughuli yake, idhaa yake mimi. Sikuwa na shughuli, sikuwa na hiyo time. Lakini sasa juu anataka nimpatie time. Mazenda mpatie enough time. Ndampatie enough time. Na at the end of the day tutaona nani atatoka huko. Tutaona nani atatoka huko. Wacha ataona. Si yako na connection. Hizo connection nataka kumuonyesha venye mimi naweza pigia IG Kanja hapa na tufanye ukora, tuone kama mkubwa mwenye kuna mtu mkubwa juu ya IG. Hata huyo Amin tutaona. Enda upeleke pesa DCI. Niko hapa waiting. Si nimeisema live, record this one. I am waiting for that DCI to call me. Niko tu hapa, siendi mahali. Mimi ni Mkenya mfuata sheria. Mjinga sana eh. Amepigiwa na DCI ametoroka. Kwani mtu anatorokaga kama amekaa chini? Nimekasirika, nasikia sijui aje. Maganji bado hajaiva. Asante sana Polycarp, God akubless. Umeelewa? So Rish Kamunge anatafuta clout. Ye mwenyewe alikosea, alishindwa kurudisha pesa ya victims. Either alishindwa ama alikataa, kwa sababu after kupata kwanza kuiba pesa kidogo kidogo, mliona venye maisha ya Rish ilianza. Rish, by the way, Rish alikuja aje kwa limelight? Niwaambieni. Niwaambieni Rish alikuja aje kwa limelight? This is how Rish came to limelight. Rish alikuja kwa limelight kujifanya the female truth watchdog. Kuna dem alikuwa apparently Rish alikuwa na claim dem alirepiwa na ameongelea story na anataka kuuawa. Rish akajifanya amekimbia ameenda Mombasa, ati hiyo account yake imehakiwa, tumsaidia grow backup account yake. Hapo kulikuwa na Peter Kioi, kulikuwa na mimi na watu wengine. Tukasema huyu msichana juu anasimamia justice, let us try and do what? Let us try and help her. Tuka advertise channel, tukaipromote, tukaipromote, tukaipromote. Rish Kamunge akajulikana. Kidogo kidogo Rish Kamunge akaanza kufanya tu advertisement tu shamba tu uongo uongo huku. Kidogo kidogo Rish Kamunge ameshikana na ama so called travel agencies. Kidogo kidogo ashafungua kampuni yake. That is how Rish Kamunge came to limelight. He came to limelight, she came to limelight pretending to be this kind of a voice of women to support women. Hao wanawake bado the same same ndiye aliibia. Hao ndiye aligonga. Na wengi sana, si wanaume wamegongwa. Wengi sana victim wa Rish Kamunge ni wanawake, wengi. Hata niko na hapa mwenye alirudishia 93,000. Niko na two females victims wa Rish Kamunge.
Asijaribu kunichezea. Akiona watu wamenyamaza, wachana na hao watu bana. Ni tuko na shida zetu personal. We have our own problems. Eh? Rish Kamunge victims. Nataka nijulikane. Oh mama. Nitoe vichange. Na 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 na. Ndio huyu wa 93,000. Ndio mwenye alirudishia 50,000. Usinichezee mimi. Sitaki ujinga wake. Nataka nijulikane. Oh mama. Victim wa Pizza FX, endo watafute nini? Endo watafute Instagram utawapata wengi sana. Halo, ni aje?
Poa.
Uko poa?
Poa poa.
Pesa yako ilirudi yote?
Eh.
Yenye Rish alichukua?
Eh.
Very good girl. Na huwezi tuma ya macho ama lazima niitishe?
Ya hata nilikula na ikaisha.
Yaani huwezi nikumbuka after hiyo bidii yote nimetia.
Usijali.
Na venye ulikuja ukilia ukitetemeka. But uko poa, maisha ime move on, si ndio?
Eh, niko poa.
Ah, God akubless.
Eh, amen.
Sasa na mkuwe mnatoka kitu before mwambiwe, eh?
Sawa.
Haya.
Ah.
Okay. Proof iko tu hapa kwa mkono hapa. Aliibia watu. But hatupigi mdomo, hata hatushughuliki, hatuna haja. Tuko na vitu za kufanya. Wewe unakuja hapa kunisumbua sumbua hapa ati ulinishika, uko na watu, you are my nightmare, you are bure kabisa wewe. Tuheshimiane kidogo. Sawa, tuheshimiane kidogo. Mimi nakuwaga mtu mpole nyuma ya tent, nashughulikaga na maisha yangu sana. Juu mimi pia mwenyewe niko na madownfall zangu tu zangu. So siwezi kuwa malaika, but kuibia watu naye sijawahi fanya. Kukula vitu za haramu sijawahi hata siku moja. Hiyo najitenga nayo kabisa. Kudanganya danganya nitumie jina ya mtu pia sijawahi fanya. Okay? Sijawahi fanya. Advertisement, vipindi za watu, mtu anakuambia fanya hivi, fanya rehearsal, fanya reaction ya song yangu nikupatia kapesa kidogo, fanya hivi. Hizo vitu nimefanya zenye siumizi mtu. Sijafanya hata advertisement ambazo watu wanaenda kupoteza pesa zao, sijawahi. Alafu wewe unakuja hapa hivi umeibia watu, unakuja bado kujipiga kifua ukitishia watu. Ha? Brian, si alisema nili kneel down. Lakini ukimwambia toeni hiyo video yenye huyu mzee ali kneel down. Wewe unafikiria naweza kneel down Rish Kamunge akose kuchukua video yake? Ama hata picha? Si angejigamba the whole day. Hiyo siku hata sijui kama ningekaa fiti. Sijui kama ningekaa fiti. Ningetangaza mitandao yote. Watchdog is now a watch puppy. Ningeitwa watch cat, watch puppy, ningeitwa Mutina. Yaani ningepewa majina mingi. Si ndio? Angeipost hapo hapo. Angengoja hata saa 2 yani hata 1 hour. Ingekuwa inamuwasha kuwasha. Anadanganya watu hapa live live. Na ile confidence akona, alafu anataka ati ananiambia Truth Watchdog acha kukaa serious sana, acha kukasirika. Niache kukasirika na unaniharibia jina. Wewe Unajua wengine natafuta kwa mitandao wewe. Unakuja unatusiwa bado narudi. Unasota unarudi. Unahangaika huku unarudi. Mimi hata by the way nimesota, nafikiria kwenda ushago. Nafikiria tu kwenda ushago mimi. Nimesota. Maisha inanilima. Hai. Oh mama. Lakini God atacheza kama yeye. God anaweza cheza tu kama yeye siku moja usikie tu team. Hey, Truth Watchdog. Hey, Buddha tunakutambua. Exactly. Atafute tu njia ingine yeye kujirudisha online, kama ku make peace na watu wenye aliibia do. Juu kama hawa wanawake wawili, mimi peke yangu nilipewa hiyo kazi. Nikaambia Rish, Rish, mimi sitaki kukuanika. Sitaki kuleta hawa victims. Already you are in trouble. Can you please pay this lady? Mpatie pesa yake. Akampatia. Nikaambia huyu mwingine pia mpe yake. Akapatia halfway. Na hiyo story sijawahi kuileta media juu niliambia wase, ujue Rish akiwalipa sina reason ya kumake video. Akikataa kuwalipa nita make video. And as you can see, okay? And as you can see, umesikia nimeuliza udem, kwani mnatakanga mlipishwe, mnangojanga muambiwe? Ni aje? Because recovery ya kitu yako, property, hiyo inaitwangwa recovery. Unalipiaga. Lakini mimi uangalia mademu amesota, pesa alikuwa amekopa, oh mara sijui alifundraise. Sasa unashindwa utaitishaje mtu mwenye alifundraise pesa, unamwambia tu ni sawa, hii nitaichukua tu as a normal case, let me help you out to recover this money. And that happens. Mmesikia mwenyewe akisema alikula ikaisha. Hakukumbuka mwenye alimsaidia kurudisha pesa. 90 ilikuwa 90, 97,000. Actually ilikuwa 100,000, but by the time nilikuwa nimeacha, nilikuwa nimesikizana. Alipe 97 alafu amalize hiyo ingine. Na alilipa. Na mimi sikuleta story kwa mitandao. Sasa yeye kukuja kwa Boscan, kukuja kuanza kuniharibia jina ati venye aliniterrorize na ma DCI akaniterrorize na magoons. Ah, hii namna gani wewe bwana? Thank you so much, Tina. Si useme tu kweli. Ice Black FX anauliza connection ya Illuminati. Enda kwa Chief Bernard akuibie. Nani mjinga sana. Unataka kwenda Illuminati kufanya nini? Huko ndio kuna nini? Okay, so do not be deceived, guys. It's unfortunate that this lady is so desperate, so desperate, like really desperate. Yenye anatafuta ni kama kuku yenye inaenda kuchinjwa. So inapiga kelele. Inapiga kelele kabisa, isumbue, disturb peace ya kila mtu around. Unaona? I wish the justice systems were working in my country. Ninge make sure nikiamua kuchukulia Rish Kamunge nini? Hatua. Ninge make sure anakaa ndani vizuri. Mwanamke ana adabu. Uongo tu, yani uongo ung'are tu na watu for no reason, wewe uende tu kiharibu jina za watu for no reason. Ni kama hapana, simtaki jo. Simtaki. Simtaki kabisa. Ai, zi. Mimi kwanza mwanamke wangu akakuwa mtu wa mitandao, tunakosana, tunaachana tu juu ya mitandao. Ai. Sasa wase, hebu imagine jana asingekuja, alafu nimwambie hizi allegations zote unasema prove them. Imagine singekuja niseme allegations zenye una hizi vitu unasema kunihusu, prove them. Toa hizo video nasema uko nazo, patiana watu waone hapa kwa mitandao. Aya, go ahead. Mbona yeye wakati nilimuuliza, Wakenya si mlikuwa? Mbona wakati nilimwambia wewe unasema sina video zako ukifanya mambo yako, sema hapa kwa video uko radhi nikirelease, hauna ubaya na mimi na haitakushtua. Mbona alikataa? Kama anajua ni ukweli yeye hakuna video zenye alitengeleza ambazo hazipendezi in one way or another, zimetoka kwa masimu zake, ziko kwa mikono ya watu wengine na hawa watu wamezituma. Kwanza wakituma walikuwa wanataka kuwa exposed.
Unaelewa? Walikuwa nataka ku exposed. Mbona alitoka? Kama si uongo ni uongo wase. Uongo ni uongo. Na by the way mimi sikutumia hata Boscan video. Wenye walimtumia hata sikuwa najua yani kuna wase I was surprised pia kuna watu wengine labda the persons who are desperate that wamenipatia video za Rish Kamunge, I leak them, then I refuse to leak because mimi sipendi kutoa, inaitwaje, sipendi kufanya ma expose ati juu ni personal, juu ati oh niko na chuki na msee, so nikipata hiyo nini hiyo, that is unprofessionalism. That is not exposing. That is being you know, how do I define that? Hiyo si professionalism. Huwezi do hivyo. So for me, I saw it no need kwenda kutoa ati uchi wa mwanamke, unaona? Na si niliwaambia, unakumbuka Diana Rosa akinitukana nikisema niko na uchi wa wanawake wengi sana, mimi siwezi weka huku nje. I see a lot of things. A lot of things, a lot of them. But why would you do so? The only time we expose such things is mtu ametumia mtoto, mtu amejiforce kwa mwenzake, only. But you cannot have sijui ati going exposing at your Truth Watchdog has united sijui Kenyans by posting Rish Kamunge's nude videos. Truth Watchdog has exposed sijui Justin Nimo, eh? Oh, he has exposed Otichiro. How? I'm not Big Daddy. Hizo pelekeni Big Daddy ndiye anazipenda hizo. Huyo ata drop. Me, I cannot do that because watu hawanijui hivyo. Stooping too low. Na kuona uchi wa mwanamke sasa is something very very mesmerizing. Now you have to shout on top of your voice you have done something so useful. No, it's not. Hata kama anakusinya, I can never go to that levels. I can't. Mi nakaa tu nazo. Wewe ukianza kunichokonoa na kuambia unajua hizi vitu zako, the reason as to why yuko huko nje, it's because I chose peace. It's because I played the mature person here. So wacha ujinga. That is how I keep my space. Na sijawahi hata yeye mwenyewe huyo Rish awambie kama nimemtumia ma video zake ati sasa anataka kumblackmail, nimwambie oh fanya hivi. Sijamtumia hata kama ameenda kwa DCI. Sijamtumia hizo ma video. Mimi nakaa tu nazo. Wenye walituma intention yao, kama walitafuta watu wengine wakapost, wacha watu wapost. That is none of my business. But from me I'm not posting any video. But akae lane yake, mimi nikae yangu. Yeye kama aliamua kufanyia watu venye alifanyia watu, sawa. Ama ni aje wa Kenya? Because we cannot be the same. Just because she's throwing words here and there. Sasa mimi pia niamuke nianze kuwa ai, hapana. Hapana. So yani yeye alikosea. Alikosea in the sense that alichukua do ya watu na alijua hakuna kitu anawasaidia. That is wrong. Number two, ako na wapenzi wake, anajirekodi, anawatumia, anajirekodi akiwa na wao, akifanya vitu zingine, vitu mingi mingi tu. Halafu anaweka kwa gadget zake. Gadget zake zinatoa hizo vitu. Yeye afanye mambo yake tu. Sisi tutafanya yetu. Wow, thank you so much, Sam. Sisi tutafanya yetu. Ours is we have a lot of problems. There is young men who are losing lives. Wow, thank you so much. There are young men who are losing lives. There are a lot of problems that our country is going through. That is the only thing that I think we should be focusing on. Thank you so much, Sam. Eh? Those are the things we should be focusing on. Lakini sasa wewe unakuja kuniambia uchi wa Rish Kamunge. Eh? Wow, thank you so much. Eh? Hiyo inasaidia nani? Kuna msee mwenye after that, okay, umewatch uchi wa Rish Kamunge. After that kuna kitu yenye imekusaidia? Si unarudi tu na njaa zako pale umetoka. Thank you so much for the heart, Sam. Wow, wacha sasa nisivae zenyewe sasa. Sisi kama watu ya kupigana na watu ya wanga. Nasema nawalisha kofia, sio? Haya, kila mtu mkono juu. Kila mtu apigie sana makofi. Pigia vijana makofi kidogo. Pigia makofi. Thank you so much. Na hatuna stima by the way. So Mungu abariki nyinyi. Hapo iko sawa. Unaona huyu kijana ananipatia hapo kofia, ananiambia mimi ndefu kidogo. Mambo ya kukosa ndefu hapa juu acha. Eh? Sasa hii ni mimi ndefu. Ila ila. Thank you so much, Sam. I really appreciate, okay? I appreciate. God bless you. God bless you. Wow, amazing. Sasa nilikuwa nataka So it's sad. Rish, na kwa advice. I think I'm older than you. I don't know your age, but I think your maturity level means as a woman, unajua, unaona mwanamke wasee wa Kenya, this is the truth. Na mnaweza ni correct, but this is what I understand and I have seen it happen. Unaona wewe ukiwa 15 years unakatia demo 18 years. Huyo demo anafikirianga kama demo 25 years. So wewe thought zako zinakuanga tu hapa kwa kudinyana, kukuwa mabeshte friends, maybe kupelekana out, unangojea do ya madhako ama nini. Huyo demo anafikirianga venye atasettle. Anafikirianga venye ataingia uni. Anafikirianga venye ataanza job kwanza. That is the truth. So Rish Kamunge akiwa 25 years anafaa kuwa anafikiria kama mwanamke mwenye ako na 35 years. Lakini utoto yenye ako nayo, I think she's still younger. Na ako na ujinga mingi na hajui kuchoose fight zake. Ako ready ku throw punches na any person ako around kwa sababu anafikiria anaweza tumia the little influence she has to actually interfere with people. Some of us do have a lot of people behind us. I do have my fans here. Sana kuja.
Nimetumiwa na IG Kanja.
Umetumia na IG Kanja nini?
IG Kanja.
Ah, umepata ID? Sema thank you.
Thank you, sir, Mr. IG Kanja.
Uko na 16,000 yangu. I spend a lot of money on that. But ni sawa sasa hiyo at least uko poa, si ndio? Sasa roho imetulia. Sasa kazi ikipatikana kijana aende kazi. Mambo ya kukaa hapa ni kama unakalisha mayai, hapana. Kijana amepata idea, amesikia vizuri. Nice. So mnasikia wa Kenya? I think Rish Kamunge doesn't know how to choose her battles and she should be very careful because unlike mimi mwenye nakam kuongea initoke niachane na yeye, niko sure kuna watu wengi sana wako na machungu, like wako na very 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 personal machungu na Rish Kamunge. Na Rish, utadhania unapangia watu, utadhania wewe ndio untouchable, unapangia watu, kumbe watu hao watu pia wanakupangia. Na the way they will choose to deal with you, it will be their own ways and you might not even see it coming. So I advise you as your bigger brother, hiyo ujinga uko nayo, find peace. Go look for these people. You've wronged so many people. One by one, make amends. One by one, make amends. Hiyo ujinga unadu kujaribu kujipiga kifua na uko na makesi kadhaa kwa koti, trust me, hizo kesi zitakuja fufuliwa. Zitakuja fufuliwa mbaya sana. And you will be in a very bad position. Nimekwambia. Nimekwambia, you will be in a very bad position. Rish Kamunge, you will be in a very, very, very bad position. You will wish. Hiyo ni yenye unasema, hiyo ni unasema to the watchdog ati alikuwa on his knees before me. I think very soon, Rish Kamunge, very soon you will be on your knees. You will be on your knees very soon. And those small, small connections you have, you think you have connections. You will wish you knew people. You will wish you could push certain buttons. Mimi nakwambia ukweli. Kuna watu tuko na watu lakini tunanyamaza. Tunafunga mdomo. Shida kama hizi ndogo ndogo zikitupatapata hata ujuangi, tunazisolve chini ya maji, tunaisha, hiyo story imeenda. Lakini wewe na hiyo kifua yako jipige kabisa. Jipige. Guys, wacha niende nikule, nitarudi matime, hata stima imepotea, but at least niko na 65%. Nitarudi kidhaa. Sawa watu wangu, nawapenda sana. Rish Kamunge asiwadanganye. Akiwaambia kitu mwambieni tu atoe proof. Akitoa proof well and good, ameprove. But mwambieni, remind her, toa proof, usituambie stories za ajabu. Bro kula. F Y F. Sawa se. Mwambieni tu atoe proof. Mimi nimepigiwa simu, nimekataa, nimetoroka, niko hapa kwa studio. Na sijatoroka. Blessings. Sawa?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.